Lakini kumbuka nakupenda sana. Na nimekukujia na zawadi ili kuwa ujue nakupenda. Please. Marry me.
Eddie boy. Ah.
Yaani nahakikisha huyu demu lazima nimuoe, hawezi kunishinda kwa chochote kile. Na nilisikia alihama hapo mtaa wa pili, itabidi niwatafute mpaka nijue mahali alipo.
Kila tabasamu lako ni dawa ya roho,
Siwezi shinda na vitoto vya 2000 mimi.
ukaondoa hofu. Nilikuwa pweke, nikapotea njia, wewe ukaniletea nuru na furaha. Mapenzi yako ni pumzi ya maisha, nakushukuru, nakupenda daima. Shikamoo moyo, kwako nainama,
Oya bro, hebu njoo mara moja hapo.
Nani?
Njoo.
kuheshimu sana, wewe ndoto yangu ya usiku. Nilijua mapenzi ndoto za mbali, lakini nawe ni hadithi ya kweli. Kila neno lako linanijenga, kila macho yako yananiokoa. Nilikuwa mpweke,
Funga mlango.
wewe ukaniletea nuru na furaha. Mapenzi yako
Pendeza?
Haya ni husu.
Lakini napendeza au vipi?
Sema kile ambacho umeniita.
Oya bro, masa sikuelewelewe bro. Kila ukija hapa ndani na kuona uko sawa au uliachwa?
Ulikuwa uko na uamuzi gani?
Bro. Kwanza yule mtoto mzuri alienda wapi? Masimoni tena pale kwao.
Mtoto mzuri huyo.
Christine.
Aha.
Masimoni tena hapo mdukani alienda wapi?
Kwani mzee una kichama ni nini?
Sasa unaweza kuniambia kweli mwenye kichani au mimi?
Hebu fanya hivi. Kama uko na neno lingine hebu ongea, lakini si mambo ya kuongea mambo ya wanawake hapa. Kutoa gazeti nimeletwa na mambo ya wanawake hapa. Umeniita ukaniambia uko na mazungumzo na mimi.
Oh.
Sasa mambo ya kuniuliza kama mwanamke ako wapi. Sio ndio kamtafute huko hapa ameenda ama ameenda wapi?
Basi tuache. Basi sikia. Unaona mguu ambavyo nimeoga na nimechana. Basi ambacho ukijui sasa usikuagize. Mimi yule mrembo namfuata kamuoe.
Sawa, ukienda pendwa ni sawa, ukienda kukataliwa ni sawa pia. Kwani ananihusu mimi?
Oh. Sasa mrembo kama yule anaweza kuchukura kweli kama wewe. Sasa jua itakuoga, una pesa. Inawezekana kweli hiyo. Wewe uliachwa, kubali tu. Mwenzako wakule vizuri.
Sawa, naaminika wewe mwenyewe. Mwenyewe mzee gani mbona vaa suruali tu shoti, makoti yenyewe haeleweki, hata shilingi 100 haifiki. Tunaambiwa naenda kuoa mwanamke. Shobo.
Mwanangu kubali uliachwa.
Nenda ukaoe basi wewe. Nenda ukaoe.
Kubali tu uliachwa.
Utabaki hivyo mpaka kitambo, utapeleleza mpaka kitambo na hakuna mtu atakupenda bro wewe.
Pia na Christine mtoto mzuri, mtoto malkia.
Nililia kimya, machozi hayakuonekana, lakini ulisikia kilio cha rohoni. Umenishika mkono, umeniinua tena. Wema wako umenibeba, mwanamke
Christine, Yeah. Hebu njoo kidogo.
wema wako unanifunika kama mwanga wa asubuhi. Upendo wako unaninywesha kama mvua ya masika.
Nimekuita hapa na jambo moja tu. Kwa nini yule mtu jana ulimkataa? Ama unapenda wao wanaume wako tu kwa msituni?
Mimi shangazi, sitaki kulazimisha mapenzi. Kwani hivyo ulilazimisha mapenzi?
Sijalazimisha.
Haya basi, mimi yule mtu simpendi. Kama atakuja Mangale, mimi nitabaki tu kuwa hapa.
Kwa hiyo na hakika Mangale yuko serious nayo mambo. Na atakuja lini?
Nitaongea naye.
Ni sawa kama utaongea naye. Na asipokuja, mi lazima nikuozeshe maana sitakubali uniletee mimba.
Ni sawa, nimekusikia shangazi.
Karibu. Fungua tu, mlango uko wazi.
Habari ya siku nyingi.
Salama sijui. Karibu, nikusaidieje?
Nilikuwa nimefuata Christine.
Christine ni kama nani wako?
Nilikuwa tu ni mteja wangu anaja akinunua kwangu dukani, lakini ikatokea kumpenda na nataka nimuoe.
Na labda ulimuuliza Christine kama mimi nani wake.
Bado niliongea tu na mdogo wake.
Mbona mdogo wake hajaniambia lolote wala chochote kuhusu wewe?
Labda alisahau, lakini nilimwambia.
Mliongea ama ulimtuma?
Tuliongea
Sila, njoo kidogo.
Naam. Vipi?
freshi. Na mimi kumkimbia mwanangu.
Wewe, mimi kukimbia.
Unaweza ukamuuliza mama.
Haya, maza nimekuja.
Huu mgeni ni wetu lakini mimi simjui. Mwenye anasemekana namjua ni wewe na Christine. Na hamjaniambia chochote kuhusu mgeni.
Mbona namjua huyu ni yule mwenye duka letu. Huyu ni mwenye duka kule.
Uko kijijini.
Ah.
Sasa mbona hamjanielezea chochote? Naona mgeni ghafla ghafla, sijui kumetokea nini.
Shangazi, mimi nikwambie tu kweli. Hao waliongea wakaelewana. Kwa hiyo mwanza amefanya vizuri mwamu kuja.
Kwa hiyo mlikuwa nayo mambo yenu, mlikuwa mmepanga mpaka mkafikia na mahadi. Sasa mlivyokuja huku ndio kampigia simu njoo huku. Mkiwa hamtaki kuniambia chochote. Mlikuwa mnayabeba nyinyi tu kama nyinyi.
Sasa shangazi, ulikuwa hauja kuja kijijini, ndio maana tuliyapanga sisi kama sisi.
Hamkujua kama mna mzazi.
Kwa hiyo kama tulikukosea basi tunaomba msamaha wako shangazi.
Kwani namba yangu ya simu hamna?
Kwa ndio umeyakanyaga.
Alafu wewe Sila koma wewe, niliongea naye lini?
Basi muogope Mungu da. Hatukuongea kule mtoni sisi.
Tena ulikuwa umeenda kuchota maji
Lini hiyo?
ile siku mpaka mkaenda kuongea pale ile jiwe kubwa, nalikumbuka lile pale kwenye mizimu. Mliingia pale mkaongea mambo yenu wewe na wewe bwana bro pale mwamu wa kesho. Mkaongea mambo yenu. Mimi niliwasikiliza tu, lakini sikutaka kuongea kuwakatisha mazungumzo yenu.
Hakuna siku. We, toka hapa kwetu na sikutaki tena hapa.
Lakini dada, mbona nifanya hivyo?
Nimekwambia utoke, nakufanyia vipi mimi?
Lakini kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Sio baishwe tuna hivi vikakaka vya vichokora chokora. Kumbuka kuna watu ambao wana pesa kama sisi.
Sisi hatujapenda pesa.
Dada yangu, basi naomba nipatie nafasi ya mwisho tu. Kwa sababu nateseka mimi kukosa wewe Christine.
Mimi nimekwambia sikutaki na nimekwambia utoke hapa kwetu.
Lakini kumbuka mara ya kwanza naambia jina lako niliandika chini, kaenda na maji. Mara ya pili ukaniambia jina lako kaliandika kwenye hewa likaenda na upepo.
Mara ya tatu ulivyoniambia jina lako, nimeandika kwenye moyo wangu. Ndio maana sasa nakwambia nakupenda nakupenda. Lakini mbona unifanyia hivi Christine? Wataka niongee vipi ndio ujue kama mimi nakupenda? Ama wataka nishike maiki niongee ndio ujue kama mimi nakupenda?
Nimekwambia tena uondoke. Hata sijui unafanya nini hapa kwanza.
Basi mama niombee hata msamaha mama.
Mimi siwezi lazimisha mtu mapenzi. Naye akaenda kutoroka njiani. Nitakuwa nimefanya nini?
Lakini Christine usinielewe. Ni kwa nini wang'ania watu ambao hawakupendi na wakati watu ambao wakupenda wako?
Nimekwambia sikutaki. Hata sijui unafanya nini hapo, nakuharibia muda wetu tu, sijui unafanya nini hapa.
Sawa, lakini kumbuka pia utakuja nikumbuke kwamba walikuwa kuna kijana nilikuwa nampenda sana. Kwa sababu wewe mtu wako mara kudanganya danganya au mvuta bangi, atakuja kuache.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mama anaongea kitu cha maana ujue.
Alafu utanikumbuka mimi, alafu kija kwangu pia mimi nitakuacha. Utakuwa uko wapi?
Alafu isitoshe huyo dogo yuko na duka, angalia koti chenye amevaa mwanangu cha hesa. Angalia yule mvuta bangi ananywa box, hajui kunyoa usharo yule. Achana naye. Watu wengine wanadanganywa na viela hela tu 200 200. Na hapo ulikuwa unakula elfu elfu hapo.
Hebu tata ndio fursa sahi sahi.
Na mimi nitakuwa msimamizi wake.
Mwanangu, hakuna ndoa ya kulazimishwa. Kama yeye hajakupenda wewe, achana naye. Kunaye aliyekuweka kwenye moyo wake. Usikufe moyo, maisha bado yanaendelea.
Bado itashikamana hata wakati ukipita, moyo hautasahau. Kwa maana wewe ni mwanzo na mwisho wa upendo huu, na roho yangu itaimba daima. Eddie boy. Ah.
Sasa mzee mwenye nyumba, mbona mmeongea maneno kama haya? Kusema anaenda huko aende kutafuta huyo mwanamke. Kwa vile yule mzee ako na pesa, ndo maana yake sasa nataka kujikuweka mbele mbele sana. Mimi nitapata wapi pesa za kuwa hata niende kutoka kule kwa yule mwanamke? Dadi sijui ako wapi, angekuwa ananisaidia. Sawa tu, haina shida.
Alonipenda kikamkuta kifo, yule wa pili si
Hapo
Sweetie wangu dali
hey. Katomatu kameanguka kamwokotea na roho nzuri, lakini acha we kuwe kama wife seti tu mambo ya kuwa tunacheza cheza tu. Mimi sijaoa, hata nyumbani pia ukiangalia sina mtu yoyote, hata mtaani. Nataka tu uwe wangu. Mama anasemaje? Huna la kusema?
One basi, hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia kama unaenda safari mwanangu, kataa kila mmoja. Wewe ndio ambaye una akili yako na naweza sema acha nimpende mtu fulani, lakini mimi kukupenda ndo nimezidi.
Tutazidi.
Tazidi kuongea ama? Okay, ni sawa ukiniambia kama hivyo pia nitakufurahi. Na niko na zawadi yako kubwa, sijui kama nitakupatia nini wakati ukinipenda. Sawa?
Sawa.
Acha nikutolee mtungi wako.
Mimi nijibakie single ili niepuke hizi changamoto, japokuwa kwangu haikuwa simple simple, oh. Ila leo mwenzenu.
Sasa si unipatie namba yako.
Simu yangu iko kwa moto.
Ni sawa, ukienda kuchukua simu yako utaona message yako pia itakuwa iko sawa. Utaona nimefungua, nimeweka namba yako, nitaipiga mimi.
Eh bro. Eh bro. Bro. Eh bro. Unawaza nini bro? Ona sasa bro, umeenda ukaniroga sasa nimekataliwa bro.
Kwani wewe mzee mwenye nyumba unanitafuta nini wewe?
Bro, umeamua kuniroga bro. Nimekataliwa sasa hii.
Mimi sijaenda kwa mrogi yoyote. Kwa hivyo wewe mzee, kama unanitafuta, wewe endelea kunitafuta tu.
Nasikia nitakufanya kitu kibaya mpaka binadamu watanishangaa. Sasa bro, ambacho nakwambia la mwisho, tuelewane. Uachane na yule binti ama nikuue. Chagua moja hapo.
Vyovyote mimi niko sawa. Kwa vile najua mimi sina makosa yoyote kwako.
Eh bro. Anazingua huyu. Hello.
Hello bro, vipi?
Poa.
Endeleaje huko?
Uko poa?
Salama, nilikuwa nakwambia, hebu njoo kidogo hapa mahali kwenye tunakutana kwa sababu kuna mission imetoka hapa.
Eh. Sawa.
Faster basi.
Nazingua, uko na bahati bro, lakini haujapona. Hakikisha kichwa chako nitakinywa supu.
Mimi niko sawa kwa mambo ya mapenzi peke yake. Wewe fanya vile ambavyo unaweza. Wewe si Mungu.
Naweza kuwa vipi na demu mzuri wakati mwenyewe chokora huna hata pesa?
Ningejua baba yangu ako wapi, mimi ningehama hapa kwenye hii nyumba ya mzee. Kwani matatizo juu ya matatizo. Mwanamke ananifanya niuliwe.
Wewe pekee. Nitakupenda hata pepo utakapokoma, nitakushika hata dhoruba ikipiga, kwa maana moyo wangu umechagua milele ni wewe, wewe pekee, pekee, mpenzi wangu na pumzi yangu, hakuna mwingine anayelingana na upendo wako wa kipekee. Wewe pekee, oh mpenzi, wewe pekee, wewe, wewe pekee, milele, wewe pekee.
Habari jo mzee.
Nzuri sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tashukuru.
Naweza tumiaje?
Yaani utakimbia nini wewe?
Nini hapa?
Sasa mshenga, nimekuja hapa cause jana tulienda kule na yule mwanamke alinikataa, na ndio maana nikakuja hapa nikakuuliza, kwani alisema kuna mtu anayempenda anaitwa Mangale, na wewe kijana bado sijamfahamu, sijui kama wewe mwenyewe unamfahamu.
Huyo kijana mimi namjua. Amepanga tu hapa juu pale palikuwa na duka. Kwani watakaje?
Huyo kijana anaitwa Mangale, nataka nimfahamu kwa sababu kwa nini mimi nikataliwe alafu yeye hapendwe? Na nilikuwa nataka nimfahamu kwa zaidi.
Kumjua utamjua, lakini sitaki paje patokeze shida. Yeye yuko pale amepanga pale dukani, ukienda tu utamkuta.
Basi sawa, mchana mwema.
Sawa.
Kuwa na siku njema.
Nawe pia.
Eh, habari?
Wapo.
Mambo good eh?
Fresh.
Eh, wewe ndo Mangale?
Ya, ni mimi, hujakosea.
Inakuwaje? Mimi nikataliwe wewe upendwe?
Sijakuelewa. Hebu niambie vizuri.
Yaani namaanisha inakuwaje mimi nikataliwe na wewe upendwe?
Kwa hivyo ulikuwa unasemaje wewe?
Acha basi nikuonyeshe.
Vipi, nakuaje nyinyi? We ni Daudi na huyu ni nani? Na huyu ni nani huyu?
Huyu ni mtu nilikuwa niko mahali kwenye mazoezi nikamkuta amesimama hapa na niuliza wewe ndio Mangale, nikamwambia ya. Anataka kunichoma kisu. Kabidi basi nijitetee.
Unanikumbuka mimi?
Nakukumbuka.
Kwa sababu nimeishi na hii picha miaka 20.
Nikiangalia hivi kama nakukumbuka. Sijui ni ukweli, sijui ni uongo.
Sio kunikumbuka tu, mimi ni baba yako. Hapana, Hapana, inuka, inuka mwanangu, inuka. Mwenye makosa si wewe, ni mimi, kwa sababu nilishindwa nikukusomesha na ndio maana ukakimbia. Kwa hiyo usilie na hata usihuzunike. Mara nyingi nilikuwa nikipitia hapa nampata huyu mwenye nyumba wako hapa, anasema mimi huyu mtu simjui. Sasa leo nilikuwa nimekuja na hii picha nimuonyeshe, aniambie kama anamjua ama amjui. Kwa bahati nzuri nimekukuta.
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hebu enuka kijana, wewe ni nani na unatoka wapi?
Kikuona nafsi yangu inang'aa kama jua linapochomoza baharini.
Achana naye. Uko mzima mwanangu?
Mimi niko mzima baba. Hofu kwako tu.
Huyu kijana alikuwa anakutafuta nini wewe?
Huyu kijana nimekwambia nilikuwa niko kwenye mazoezi lakini akatokezea hapa na kisu. Kwanza hata kisu amekiacha ndio kitu. Sasa ananiuliza mambo ya mwanamke. Unajua kuna mwanamke nilikuwa niko naye. Na tena si wa kwanza huyu, ni wa pili. Sasa yule mwanamke ameenda kukataliwa kule, sasa yeye wananifuata mimi wanataka kuniua.
Huyo mwanamke yuko wapi?
Mwanamke alikuwa kwa hapa tu mtaani lakini sasa yeye wameenda mjini sasa hivi.
Ah. Okay. Ni sawa. Kwa hiyo hapa unapanga ama hapa unaishi kivipi yani?
Hapa nimepanga tu, kuna room yangu hapo ndani. Na sasa ndo maanake niko hapa napiga kazi zangu, narudi hapa naishi hapa. Ndo maanake nilikuwa najiuliza kwani dadi ameenda wapi, ndo maanake nateswa kama hivi.
Sasa sikiliza. Mradi nimekuona, kila kitu kitaenda sawa. Na kuanzia leo utaingia ndani, utachukua kilicho chako, tunaenda kwangu, alafu kesho tunaenda huko huko mjini tukamchukue yule mkaza mwanangu. Sawa? Sawa, ingia ndani uchukue nguo zako, kila kitu. Huyo mwenye nyumba yako yuko wapi?
Ametoka hata sijui ameenda wapi.
Na sasa anaweza kuambia au umemwibia. Uko na namba yake?
Sina hata namba yake. Yeye ndo alikuwa anataka kuniua kwanza.
Hii dunia imechoka kweli. Sawa. Basi tuondoke sisi.
Hivi mwenye nyumba ndo
Na vipi waweza kuniambia unaenda wapi?
Wewe. Kwanza usimuulize huyu, niulize mimi.
Ah, sawa nakuuliza, unaweza kuniambia naenda wapi?
Uko na deni na huyu?
Niko nalo
Pesa ngapi?
3,000.
Ni kweli?
ana uongo huyo.
Ulimkopesha nini?
Sana kaka kwa nyumba yangu. Na mwezi umeisha hajanilipa huo.
Hakukulipa. Kama ni ukweli sema, nimtumie pesa yake.
Uongo. Huyu mzee anataka kuniua, ni uongo wake. Anataka kuniua huyu mzee huyu.
Sasa mbona wewe huyu anasema haumdai na wewe unasema unadai?
Na mleo 3,000 na mwezi sasa ushaisha. Na vipi huku ni bia?
Kuibia kwani si kwenye mlango wako kuna kufuli?
We,
Mwache hizi bagi lake.
pia unadai haudai?
Namdai, acha niangalie kama amenibia.
Fungua, angalie.
Kiatu si cha kwangu hiki.
Unavaa hicho kiatu wewe. We mzee mpuzi wewe. Angalie. Mtu mzima ovyo.
Bahati yako. Alafu vipi kuhusu pesa yangu?
Sasa sikia, sisi tunaondoka.
Alafu mambo ya pesa vipi?
Nimepata habari zako zote kwamba ulikuwa unataka kumuua mwanangu. Kwa hiyo sisi tunaondoka.
Eddie boy. Ah.
Crash Design on the beat.
Toka mwanzo nimesota nikitafuta true love, nikakosa pure love, oh pure love. Ikafika time nikaona haya mapenzi upumbavu, mapenzi ni upumbavu, oh ni upumbavu. Mateso, maumivu, ndivyo ilivyo.
Eh? Naosha vyombo na wanaume wataki. Utabaki hapa hapa.
Yenyewe.
Karibu. Haya, karibuni.
Oh, ni hapa.
Mm.
Habari zenu?
Salama salama, habari hapa?
Kwa salama sijaingia.
Salama.
Karibuni mkae.
Asante. Habari za hapa mama?
Si tuko salama sijaingia.
Tuko salama pia. Mimi naitwa Samuel. Huyu ni mtoto wangu. Huyu hapa ni pasta. Ulisikia kuna kijana anaitwa Mangale?
Huwa nataja sana na Christine.
Sasa huyo Mangale ni huyu hapa. Sasa nyinyi mnamtambua kwa jina la Mangale, lakini huyu ni mtoto wangu anaitwa Daudi. Alitumia hilo jina tu kwa sababu nilikuwa nimefanya mistake kidogo hapo nyuma, hata huyo mtoto akanikimbia. Sasa hayo ni mambo ya kifamilia, nadhani nimemtafuta mwenyewe hata nimempata. Sasa akanielezea kila kitu. Kuna msichana ambaye anampenda, lakini kuna changamoto. Nikamwambia basi twende tena, twende full full. Tumekuja na pasta tujue huyo msichana ako vipi, kama anapendana na mwanangu, tuongee, wewe kama mzazi mwenzangu, tuchukue bibi sisi tuondoke.
Hakuna shida, mmefika karibuni.
Asante sana. Mwite huyo msichana.
Christine! Christine!
Yeah.
Nikajua hakuna tena hofu, maadamu nakaa karibu nami, hakuna neno la kueleza jinsi roho yangu inavyopumua nawe.
Kwako. Kumbe huko wananidanganya mwanangu. Mtu uliyekuwa ukimtaja sana ndio huyo amefika. Na yuko serious na hayo mambo. Sasa nataka kujua ni ukweli ama ilikuwa ni kudanganya danganya. Wewe ndio utaniambia ukweli pamoja na wewe mwenzako.
Vipi mama, mbona umenyamaza sana? Kulikoni?
Hakuna shida.
Ama huyu haumjui?
Namjua.
Sasa si umjibu, sijui mama yako ama si umjibu basi. Mbona unakaa kimya sana? Kuna nini?
Hakuna shida. Si kijana ndio huyo amemuona.
Ama unaogopa? Sisi tumekuja na tuko sawa kila kitu. Tunataka tujue wewe na huyu kijana wangu mnapendana, tumalizane na hayo mambo, tufungishe ndoa, si tuondoke. Sasa wewe tunakusikiliza wewe, sababu huyu tayari nishaongea naye na anasema huyo msichana ananipenda. Sasa wewe unasemaje wewe?
Pia mimi nampenda.
Pia wewe unampenda? Basi hapo mzazi mwenzangu hakuna tatizo. Cha kufanya ni tujue taratibu za mchungaji pale, tujue tutafungisha vipi, kwa sababu hii ni kama ya mkeka. Sisi hatuna hata ngoma, hatuna nini, si ndio? Tuondoke na mtu wetu sisi,
Ni sawa, siwezi pinga mimi.
hakuna shida. Mchungaji, hiyo kazi ambayo nimekuitia tayari ishakamilika. Kwa hiyo mama mwenye mtoto ni huyu na huyu hapa ni yule ambaye tulikuwa tumekuja kumwangalia. Kwa hiyo sasa hii kazi kwako, utuambie sasa tutafanya nini, hata tutafikia wapi.
Sasa chenye kiko tunafungisha tu hiyo ndoa.
Okay. Sawa.
Endeleeni kidogo Christine.
Karibu moyo, penzi langu, ukae hapa usiondoke kamwe, nakupa roho na ndoto zangu.
Sasa mchungaji, tunakusikiliza.
Kuna mmoja amebaki.
Habari dada.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Mara.
Za asubuhi shangazi.
Nzuri, sijui wewe.
Salama. Vipi?
Ndio hivyo dada yako anaolewa.
Wacha we. Kweli?
Sasa bwana harusi mtaketi hapa, bi harusi mtaketi hapa tuweze kufungisha ndoa.
Kwa kidogo selfie.
Karibieni.
Mnamsumbua pasta mwanangu.
Sio hiyo.
Kaa hivi tu mwanangu, hata usiwe na wasiwasi. Mama, songa hapa. Unasonga hapa. Yes. Leta hiyo nani hapo.
Najua hii ni kitu ya heshima Pastor, au sio? Sasa mama, siuangalie huko mama.
Tulieni tuombe. Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tulikuwa tunasubiri siku ya leo iweze kufika na Baba ukaiongoza hadi ikafika. Tumefika muda mzuri wa kufungisha ndoa Daudi na Christine. Baba akaweze kuongoza kwenye maisha yao kwa shida na kwa furaha, wawe pamoja, wakaishi maisha mazuri. Na Baba, tunashukuru katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini, amen. Daudi, tafuatilia maneno nyuma yako.
Sawa.
Mimi Daudi
Mimi Daudi
nimekubali
nimekubali
kuoa Christine kwa shida na kwa furaha.
kuoa Christine kwa shida na kwa furaha.
Amen. Christine, tenda majina nyuma yako. Mimi Christine
Mimi Kristo
nimemkubali Daudi kuishi naye kwa furaha na kwa shida, sitamwacha.
nimemkubali Daudi kuishi naye kwa furaha na shida, sitamwacha.
Shikaneni mkono. Mmekubali kuwa mwili mmoja
Nimekubali.
kwa furaha,
Ndiyo.
kwa huzuni?
Ndiyo.
Ah, sawa.
Barikieni wanangu, nawatakia maisha mema, muwe wenye furaha,
Yenye baraka na upendo.
ndoa yenu iwe yenye baraka,